Jina la Yesu lipewe sifa. Oh, jina la nguvu, jina la Yesu linastahili. Haleluya. Jina la Yesu linastahili. Jina la Yesu linastahili. Oh, jina la nguvu, jina la Yesu liabudiwe. Amen. Jina la Yesu liabudiwe. Jina la Yesu liabudiwe. Oh, jina la nguvu zote.
Amen. Hebu na tuombe. Baba yetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana, tunatoa shukrani zetu, tunasema ya kwamba wewe unastahili kwa kila njia. Asante Bwana kwa sababu ya rehema zako juu ya maisha yetu, vile ambavyo Bwana unatuongoza ukituelekeza ukamilifu, tuweze kuwa na kimo cha Yesu Kristo kila mmoja wetu, tuweze kushinda ulimwengu huu na tuweze Bwana kuwa mashahidi wa kweli katika kizazi hiki kabla ya miili yetu kugeuzwa na kwenda ng'ambo ile nyingine. Basi ninaomba ya kwamba Bwana uweze kunena na kila mmoja, na Mungu wetu uweze kuhuisha neno lako zaidi na zaidi. Ulisema ya kwamba ufunuo wa Yesu Kristo utaongezeka majira yanavyoendelea. Basi ninaomba ya kwamba ufunuo Bwana ukaanguka katika moyo wa kila mmoja na kuzidi kutuimarisha. Mahitaji yaliyomo unayajua. Ninaomba ya kwamba kila mmoja ambaye Bwana ni mhitaji, wakati tukiendelea, Roho Mtakatifu aweze kumguza Bwana na uweze kumkirimia mahitaji yake. Asante Baba, tunaamini ya kwamba umesikia dua yetu kwa jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Ningetaka tuangalie Luka, na wasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo, na ningetaka tuangalie Luka mlango wa kwanza tuanzie mstari wa 26. Luka mlango wa kwanza tuanzie mstari wa 26 tufike 38, wakati malaika alikuja kwa Mariamu. Hapo ndipo ningetaka tuangalie. Tutaanza mstari wa 26. Tutaanza mstari wa 26 tufike mstari wa 38. Nasema hivi: mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Bwana abariki usomaji wa neno. Tunaweza kuketi.
Ningetaka kuongea juu ya kuelewa namna ya kumiliki urithi. Kuelewa namna ya kumiliki urithi. Yaani kuna sheria ambazo zinaambatana na kumiliki urithi. Kwa mfano tunaona wakati ahadi ilitolewa ya kwamba mtoto atazaliwa na atakuwa ni mkombozi, tunaona ya kwamba Mariamu ndiye alikuwa atimize hii ahadi ya bikira atachukua mimba. Hiyo ilikuwa ni ahadi yake, atimize hii ahadi ya bikira atachukua mimba. Na kuna kitu ambacho alifanya, it's not working.
Kwa hivyo kuna swali aliuliza hapa, itakuwaje kuona ya kwamba sijui mwanamume, na akaambiwa ya kwamba nguvu ya aliye juu sana itashuka juu yake na kile ambacho kitazaliwa kitaitwa mtakatifu, mwana wa Mungu. Kwa msingi wa maneno hayo, ningetaka tuongee hili jambo la kuelewa namna ya kumiliki urithi. Kwanza tunajua ya kwamba wateule wa Mungu ndio warithi wa ahadi za Mungu. Hilo ni jambo la kwanza kuelewa, na ya kwamba wateule hao ni uzao wa Ibrahimu. Ibrahimu aliahidiwa urithi wote na akaambiwa si yeye peke yake, lakini ni yeye na uzao wake. Na sisi ni uzao wa Ibrahimu kwa sababu ya imani iliyo ndani ya Yesu Kristo. Sisi sio Wayahudi, lakini sisi ni uzao wa Ibrahimu wa kiroho kwa sababu ya imani ndani ya Yesu Kristo. Na wakati tunaongea juu ya urithi kama wateule wa Mungu, kuna mambo fulani tunafaa kuelewa ya urithi. Kuna mambo tunafaa kuelewa, kuna sheria ambazo zinaambatana na urithi, na hizo sheria ndizo nataka tuangalie ili tuweze kuingia katika urithi wetu, kwa sababu mara nyingi watu wanang'ang'ana, mtu anajaribu hiki, anajaribu hiki, anajaribu hiki ili aweze kupokea ahadi fulani ya Mwenyezi Mungu, na haifanyi kazi mara nyingi, kwa sababu kuna sheria ambazo Mungu ameweka katika watu, lakini mara nyingi wanakosa kufanya kazi kulingana na sheria za Mungu. Nabii anasema ni lazima ufanye kazi kulingana na sheria za Mungu ikiwa unataka matokeo. Kwa mfano, huwezi kuwa labda unataka kutoa maji kwa mto na kunyunyizia vyakula vyako, na mto uko pale chini na vyakula umepanda juu ya mlima, na unataka mvuto wa gravity uweze kutoa maji pale chini ya mto na kupeleka juu ya mlima, haitawezekana kwa sababu ni kinyume na sheria za maumbile. Lakini kama mto ungekuwa mahali juu na shamba liko pale chini, basi maji yanaweza kutirika pale na kunyunyuzia vyakula vyako. Maana ukifanya hivyo unafanya kazi kulingana na sheria za gravity, ule mvuto wa ardhi. Kwa hivyo naye Mungu kuna sheria ambazo aliweka ndani ya waaminio za kuwasaidia kuweza kurithi ahadi ambazo ameahidi katika neno lake. Na sheria hizi tunaweza kuziona hata katika maumbile. Ndio maana unaona ndege anaweza kuwa ametua mahali kwa mti, lakini mara moja unaona amepaa anaenda kule angani, kwa sababu ndani yake kuna sheria ya kupaa kule angani ambayo mpaka inaweza kustamihili. Ama tuseme hivi, hiyo sheria ikiwa ndani ya ndege, anaweza kwenda kule juu bila kujali mvuto wa gravity kumvuta chini, kwa sababu kuna sheria ndani yake ya kupaa kule juu. Samaki pia ana sheria ya kuogelea ndani ya maji, na sio kung'ang'ana, anang'ang'ana, anatumia ile sheria. Kuna namna anavyojiwachilia, anaweza kwenda kwenye kilindi cha bahari bila kung'ang'ana, kwa sababu kuna sheria ya kuogelea katika maisha yake, kuna sheria katika yule ndege ya kwenda kule anga za juu. Na hayo ni maumbile ya kawaida. Kuna sheria ziko ndani yao kuwawezesha kuishi maisha yao. Kitu ambacho mwanadamu hawezi kufanya, huyo mnyama anaweza kufanya, kwa sababu hiyo sheria iko ndani yake. Na hilo ndilo jambo ambalo tunafaa kuelewa. Ningetaka wakati tunaendelea hapa tuweze kusoma nukuu ya ujumbe, katika ujumbe huu ambao unaitwa kurejeshwa kwa mtu wa biharusi.
Tuweze kuona jambo hapa. Nabii anasema jambo hapa katika aya ya 103, anasema hivi, Anasema there was a law in Christ, ya kwamba kulikuwa na sheria ambayo ilikuwa ndani ya Kristo. That law is in men, na hiyo sheria iko ndani ya wanadamu pia. Anasema kuna sheria ilikuwa ndani ya Kristo na hiyo sheria pia iko ndani ya wanadamu. Anasema ya kwamba you can bury him to the deepest grave or the deepest sea. Unaweza kuzika mwanadamu katika kaburi ambalo lina kina sana, ama kule kwenye bahari, the lowest hell ama kuzimu. There is a law of the Spirit of God that will raise him up again. Kuna sheria ya Roho wa Mungu ambayo itamuinua tena aweze kutoka mahali pale. Hiyo ni sheria ambayo iko ndani ya wanadamu ya kwamba atainuliwa tena. Ndio sababu unaona Biblia inasema katika Yohana 5 mstari wa 28 ya kwamba saa inakuja ambapo wote walio katika makaburi wataisikia sauti ya mwana wa Adamu na watatokea kwenye makaburi, kwa sababu kuna hiyo sheria imewekwa ndani yao ya kwamba watafufuka. Anasema hivi mstari wa 104, anasema a bird has a law. Anasema ya kwamba ndege ana sheria. Now its body is material. Ana mwili, na tunajua mwili wa ndege ni nyama tu. It is earthbound, na ni mnyama wa hapa duniani. Sits on the earth here, anaishi hapa duniani. But it has a law within it. Lakini ndege ana sheria iliyo ndani yake. The way it spreads its wings, it can fly plumb out of sight. Vile ambavyo ananyosha mabawa yake, anaweza kwenda kule anga za juu na asionekane. Na hiyo ni kweli, kwa sababu kwa mfano tunajua tai akianza kwenda anga za juu huwa anaenda mpaka anakuwa dot kidogo sana, anafika mahali unakosa kumuona, kwa sababu kuna hiyo sheria ya kwenda katika anga za juu. Na hata hivyo kuna mvuto wa gravity. Wewe ukijaribu kwenda huko huwezi. Ukijaribu kuruka tu hivi unarudi chini mara moja, kwa sababu sheria ya kwenda na huu mwili wa kawaida ukiwa hivi haimo ndani yetu. Unaona? Anasema it has a law within it. Huyu ndege ana sheria ndani yake. The way it spreads its wings, namna anavyonyosha mabawa yake, it can fly plumb out of sight. Anaweza kwenda na msimuone. That is against science. Na hiyo ni kinyume na sayansi. They claim it is earthbound. Gravitation has a hold it there. Unajua kuna hiyo nguvu inaitwa ya gravity ambayo inavuta vitu vinarudi katika ardhi hapa duniani. But anaongea sasa juu ya huyo ndege, anasema it can defy gravitation. Huyu ndege anaweza kupuuza huo mvuto wa gravity, aende licha ya kwamba kuna huo mvuto wa gravity, anaweza kupuuza huo mvuto na aweze kwenda anga za juu na asianguke ama azifutwe chini, aende kule katika anga za juu. Lift itself right off and go right on out. Anaweza kujinua na aende kule juu, because it has to put that law that is in it to work. Kwa sababu hiyo sheria ya kupaa iliyo ndani yake ni lazima aifanyishe kazi. And it is built to possess that law. Na ameumbwa ili aweze kumiliki hiyo sheria ambayo inamsaidia kupuuza gravity na kwenda kule angani. Nabii anasema hivyo, na anasema now I'm beginning to feel religious. Nabii anasema ameanza kuhisi wa kidini, hiyo ni kuchangamka. Now we have the law of life in us. Na sisi tuko na sheria ya uzima ndani yetu. The only thing you are made and born and placed here in the body of Christ as sons and daughters of God. Na unazaliwa na kuwekwa ndani ya mwili wa Yesu Kristo kama wana na binti za Mungu. You don't have to knock down to the devil. Huhitaji kwenda chini ya mamlaka ya shetani ama kumtii shetani. We have got a law. Tuna sheria. That is the law of the Holy Spirit. Na ni sheria ya Roho Mtakatifu. The only thing you have to do, kile kitu ambacho unafaa kufanya is to know how to let go and let God. Ni kujiachilia na uachilie Mungu atende kazi, wewe uondoke. Alafu anasema you keep fighting at it, see, and it will never work. Ikiwa ni wewe utaendelea kupigana katika hilo jambo, hakuna siku litafanya kazi. Kwa sababu lazima ujue ya kwamba kuna sheria ndani yako na ni lazima ujiachilie ili hiyo sheria iweze kufanya kazi mahali ambapo hung'ang'ani tena, lakini ni Mungu anatenda. Na hilo ndilo jambo ambalo Linaletea watu wengi sana shida. Iwe ni ubatizo wa Roho Mtakatifu anatafuta, iwe ni uponyaji anatafuta, iwe ni ahadi yoyote anatafuta. Hilo jambo la kutokujua kujiachilia hiyo sheria ifanye kazi, vile ambavyo unaona ndege anaenda kule angani bila kung'ang'ana, kwa sababu anaacha ile sheria ifanye kazi. Na samaki naye anaenda kwenye kilindi cha bahari kwa sababu anaacha ile sheria ifanye kazi. Sisi waaminio tunafaa kujiachilia namna hiyo, kwa sababu kuna sheria zimewekwa ndani za kumiliki ahadi mbalimbali. Tunafaa kujiachilia namna hiyo. Na unajua ukifika mahali hapo hautakuwa unangoja mstari wa maombi. Sio lazima ungoje mstari wa maombi ili uweze kupata ahadi yoyote. Sio lazima ungoje mchungaji ama mtume anapitia huku ama yoyote yule. Utajua namna ya kujiachilia kwa sheria ya Mungu ili uweze kumiliki ahadi ambayo unatazamia, kwa sababu wewe ni mteule wa Mungu. Ni lazima kila mmoja ajue ya kwamba wewe ukiwa ni mrithi wa Mungu, sisi ambao tunahubiri hapa tunahubiri imani yako iweze kuinuka. Lakini hakuna mhudumu ambaye anaweza kukupatia urithi, awe nani ama nani, awe na sifa aina gani katika ulimwengu, hawezi kukupatia urithi. Wale ambao wanahubiri wako na karama Mungu amewakirimia, ama ofisi ya kuinua imani ya waaminio, lakini imani hiyo ya waaminio ni hiyo itawaongoza kwenye ile chemichemi. Tunahubiri imani iweze kuinuka. Na hata William Branham alikuwa anasema, mimi siwezi kuponya mtu, mimi ni ndugu yenu, siwezi kuponya mtu, lakini kuna karama ambazo niko nazo ambazo nilikirimiwa na malaika wa Bwana za kuinua imani yako, na imani yako ikiinuka, imani yako ikuongoze kwenye ahadi zote za Mwenyezi Mungu. Maana hizo ahadi Yesu Kristo ameshalipia. Hakuna mhubiri ambaye aliangikwa msalabani, ni Yesu Kristo ambaye aliangikwa pale na akakomboa kila ahadi. Na kazi ya huduma ni kuinua imani yako na kukuunganisha na ile chemichemi, kukuunganisha na ile sadaka, ili wewe mwenyewe kama mteule wa Mungu, kama mwana na binti, uweze kujitwalia kile ambacho Yesu Kristo alikuachia. Wewe ni mrithi. Na hiyo ndio kujielewa. Unajua mtu akianza kujielewa, sio kungojea tu wakati utakuwa na mikutano maalum, tuseme ni mikutano ya uponyaji ama kuombea mahitaji. Utakuwa unaamini kila siku kwa ajili ya mahitaji yako, kwa sababu wewe ni mteule wa Mungu na wewe ni mrithi, na umeanza kuelewa sheria ya urithi iliyo ndani ya maisha yako. Kazi ya huduma ni kukuinua tu uweze kuchukua hatua ya imani, uweze kuwa na ujasiri na uweze kujua namna ya kutenda ili uweze kupokea baraka zako za ukombozi, kwa sababu zimeshalipiwa tayari. Nadhani tuko pamoja mpaka hapo. Sasa angalia, tumeona ndege ana sheria ndani yake ya kupaa anga za juu, na ndio sababu unaona wakati ndege anataka kuondoka mara moja, kama ukimtisha hivi kidogo akiwa kwenye matawi ya mti, hafikirii kama ataenda juu kwanza, anaondoka mara moja bila kufikiria, kwa sababu anajiachilia kwa ile sheria ya kupaa iliyo ndani yake. Na samaki naye akiona mtu kando kando ya mto, hafikirii kama ataingia kule kwenye kilindi cha mto kwanza, ama aanze kufanya mazoezi, ndipo sasa akipata joto la kutosha aweze kuingia kwenye kilindi kule. Sheria iko ndani yake, na akiacha hiyo sheria ifanye kazi, anajipata mena kwenye kilindi cha maji. Na hivyo ndivyo ya kwamba kuna sheria ndani yetu za kutusaidia kumiliki baraka za Mwenyezi Mungu, na kile tunafaa kujua ni kujiachilia kwa hizo sheria zifanye kazi, tuweze kujitwalia yale Mungu ameahidi. Hilo jambo la kuachilia sheria ambazo Mungu ameweka ndani yetu zifanye kazi ni muhimu sana. Tumesema siku nyingi juu ya Musa. Nabii anasema hivi katika ule ujumbe, kwa nini unalia? Nena. Anasema Musa alizaliwa na karama ya imani, na anasema alikuwa na karama ya ajabu sana ya imani. Anasema kwa Kiingereza very fine qualities, uwezo wa ajabu ndani yake wa kukomboa wana wa Israeli. Alizaliwa na hilo jambo, hata wakati aliwekwa katika kijisanduku na akawekwa katika mto Nile, angali alikuwa na ile karama ikiwa ndani yake, akiwa ni mtoto ambaye anatafutwa kuuawa na Farao. Jambo hilo lilikuwa ndani yake. Wakati alitolewa katika mto na akalelewa katika nyumba ya Farao, jambo hilo lilikuwa ndani yake. Na akalewa kulingana na hekima ya Wamisri, lakini mwanzo ilikuwa ni mama yake wa Misri, wakampatia elimu ya kule Misri, na alipotimu miaka 40 akaenda kuona ndugu zake wanaendelea namna gani. Na ndipo alikuta mtu wa mataifa Misri anamdhulumu Myahudi na akamuua na kuficha kwenye mchanga. Unaona? Na Mungu hakumtuma kufanya kazi kama hiyo.
Mungu alikuwa ameinua Musa aweze kuokoa wana wa Israeli watoke nchi ya utumwa waende katika nchi ya ahadi, si kwenda kuua mtu. Ameua mtu, lakini watoto wa Israeli wamebaki katika utumwa, hakuna kitu wamefanya. Na kesho yake akatambua ya kwamba jambo hilo limetambulikana. Sasa akatoroka akaenda miaka 40. Na nabii akasema he was a failure, alikuwa ni mtu ameshindwa kabisa. Ile sheria ilikuwa ndani yake, lakini alikuwa anajaribu kung'ang'ana, vile tumesema hapa, kung'ang'ana kibinadamu kutimiza ahadi ya Mungu, na haiwezekani. Lakini siku moja akajipata mbele ya nguzo ya moto sasa, ili ajiachilie hiyo sheria iweze kufanya kazi. Na hiyo karama ambayo alikuwa nayo ni sheria ya kuwa mkombozi wa wana wa Israeli, ilikuwa imelala ndani yake. Na wakati alijiachilia mbele ya nguzo ya moto, sheria hiyo ambayo ilikuwa ndani yake na ambayo ilikuwa na uwezo wa kuokoa wana wa Israeli ikafanywa hai. Na kutoka hapo hakuwa anahitaji majeshi ama silaha, alikuwa na fimbo yake tu ya mchungaji, na akashuka Misri. Ndugu Branham anasema jeshi la mtu mmoja kafanya miujiza mpaka uchumi wa Misri ukaanguka, na hatimaye akaokoa wana wa Israeli akawatoa kule. Kwa sababu ile sheria ambayo ilikuwa imelala ndani yake hiyo miaka 80, mwishowe alijua namna ya kuifanyisha kazi. Kajiachilia mbele ya nguzo ya moto bila kung'ang'ana kibinadamu, akajiachilia mbele ya nguzo ya moto. Kwanza alinyenyekea. Wakati alivutiwa na nguzo ya moto, na Mungu akaona ya kwamba Musa sasa amevutiwa na hii nguzo ya moto, kamwambia kwanza uvue viatu vyako, maana mahali ambapo umesimama ni mahali ambapo ni patakatifu. Akaanza kunyenyekea. Si mnajua hiyo ni ishara ya kunyenyekea. Na hiyo kunyenyekea huko kunyenyekea inamaanisha kwamba sasa umeanza kujiachilia hiyo sheria ambayo ilikuwa imelala ndani yake, sheria ambayo ni uwezo wa kuokoa wana wa Israeli ilikuwa imelala ndani yake, sasa ingeweza kuhuishwa kwa sababu sasa anajiachilia kwa yule ambaye alimpatia hiyo karama. Anajiachilia, amenyenyekea. Sasa hiyo sheria inaweza kuhuishwa na kutoka hapo elekee Misri na okoe wana wa Israeli. Alikuwa nayo miaka yote, lakini isingefanya kazi wakati alijaribu kwenda kuifanyisha kazi kibinadamu na kuwa Misri mmoja, alishindwa kabisa. Nabii anasema mara nyingi wakati Roho Mtakatifu anakuja kwenye mikutano, kuna watu ambao wana hamu ya Roho Mtakatifu, kujazwa na Roho Mtakatifu, lakini hawampokei ingawa wametembea na wanamhisi, hata miili yao inahisi ya kwamba kuna uwepo wa kiungu, lakini wanakosa kumpokea kwa sababu hawajui namna ya kujiachilia. Mungu alikusudia upate Roho Mtakatifu, na hiyo ni sheria iko ndani yako, lakini uking'ang'ana kibinadamu haitawezekana. Ni kujiachilia kwa hilo jambo ili liweze kutendeka. Ni kama vile wanafunzi walikuwa chumba cha juu zile siku 10 wakisubiri Roho Mtakatifu. Brother Branham anajaribu kuwaza labda vile walikuwa wanafanya hizo siku 10, walikuwa wanafanya nini? Wanaongea, wanatoa maoni juu ya Roho Mtakatifu. We Andrea unaonaje? We Petro unaonaje? Ati huenda Andrea labda alifika mahali, huyu ni nabii anajaribu kuwaza, analeta drama, anasema huenda Andrea alifika mahali akaambia Petro, situamini tu tumepata huyu Roho kwa imani, kwa sababu anaona siku zimeenda 2 3 na hakuna kitu kinatendeka. Na unajua ni jambo jipya wanangojea, halikuwa limetendewa watu wengine, wao ndio watu wa kwanza. Unaona, wao ndio watu wa kwanza kuzaliwa mara ya pili. Kwa hivyo hawakujua litakuja kwa njia gani, lakini walikuwa wanafanya nini? Wanangoja tu. Lakini ukumbuke ya kwamba walikuwa na sheria ndani yao ya kupokea Roho Mtakatifu. Walikuwa na ule uwezo wa kupokea Roho Mtakatifu. Si unaona mama Msamaria, ikiwa mtu ana sheria fulani ndani ya maisha yake itadhihirika. Mama Msamaria tunajua mambo yake. Alikuwa anaishi katika dhambi, lakini wakati Yesu alipitia njia hiyo, nabii anasema Mungu akamfanya Yesu Kristo kupitia njia hiyo, maana kuna kondoo ambaye angetaka kufanya nini? Kuokolewa. Kama vile nabii alikuwa anasikia sauti inamwambia aende Milltown, mahali panaitwa Milltown, kwa sababu kuna kondoo ambaye amekwama kule vichakani. Na hapo ndipo yule msichana George Carter alienda akaponywa, alikuwa na shida miaka 8, na ndugu mwingine alikuwa anaitwa Brother Hall akaokolewa, na kanisa likaanza huko. Ni mlio wa kondoo ulikuwa unamfanya aende mahali pale, na Yesu akaongozwa akipitia hiyo njia ya huyu mama Msamaria, kwa sababu nabii anasema ingawa huyu mama alikuwa amezama namna hiyo katika dhambi, Alikuwa ni moja ya chembe za Mungu, ni moja ya mbegu za Mungu ambazo zilikuwa zimeanguka na kuingia kwenye mchafuko wa dunia hii. Na huyu mama alikuwa na sheria ndani yake ya kumpokea Mesia. Mafarisayo hawakuwa na hiyo sheria. Huyu mama alikuwa na sheria ndani yake ya kuweza kumpokea Mesia. Ndio maana wakati waliongea mawili matatu, Yesu akaomba maji, na huyu akamwambia, si unajua sisi Wayahudi na Wasamaria hatuna uhusiano. Na Yesu akamwambia, kama ungalijua ni nani anakuomba maji, ungalimuomba maji ya uzima wewe. Akasema, lakini wewe huna chombo cha kuchota maji. Hakuwa ameelewa kile kinaendelea, lakini baadaye akaanza kuhisi vile huyu mtu anaongea ni kama Mesia. Na anasema hivi, tunajua Mesia akija atatuambia mambo haya. Ni nini hiyo ambayo ilikuwa ndani yake ya kumwezesha kutambua Mesia akiwa katika dhambi namna hiyo? Ni kwa sababu kulikuwa na sheria hiyo ndani yake ya kuweza kumpokea Mesia. Na wakati ambapo alijiachilia kwa hiyo sheria, basi aliweza kuokolewa na akaondolewa katika hayo maisha ya dhambi. Alijiachilia kwa hiyo sheria. Unaona? Nabii anasema wakati Yesu huyo huyo alienda akasimama mbele ya Mafarisayo akiwa na hiyo ishara hiyo hiyo ambayo huyu mama aliona ya upambanuzi, walisema ni kiongozi wa mapepo, kwa sababu sheria ya kupokea Mesia haikuwa ndani yake. Na si unaona hiyo ni rahisi sana tukiongea juu ya kupokea muhuri wa saba, kwa sababu inamaanisha hivi, inamaanisha kuna kitu ndani yako, kile huwa tunaita crystal ama kipokezi cha kunasa siri ya Mungu. Unajiachilia tu. Nabii alisema ikifika muhuri wa saba usiweke tafsiri ya binafsi, kwa sababu jambo hili atalituma kwa moyo wako katika majira yake. Kuna nini? Kuna hiyo receiver, kuna sheria imewekwa ndani yako ya kuweza kupokea ufunuo wa muhuri wa saba, na haijawekwa kwa kila mtu, imewekwa ndani ya wateule peke yao. Na majira yakifika, Mungu akituma jambo hili, kazi yako ni kujiachilia na ufunuo unaingia ndani yako. Sio kung'ang'ana, ufunuo unaingia ndani yako. Kile ambacho unahitaji kufanya ni kujitoa peke yake. Si unaona Mariamu? Na tumetangulia kusoma mambo ya Mariamu. Aliuliza swali moja, itakuwaje na mimi sijui mwanaume? Akasema ya kwamba malaika akamwambia, nguvu ya aliye juu sana itakujilia. Alikuwa na sheria ndani yake ya kupokea hiyo ahadi ili aweze kumzaa Masihi. Amen. Na wakati aliambiwa nguvu ya aliye juu sana itakujilia, hakubishana, alisema na iwe kulingana na neno lako. Alijiachilia kwa hiyo sheria. Na saa hiyo Roho Mtakatifu akashuka juu yake, akamhuisha na akapata mimba. Sijui kama unajua alipata mimba saa hiyo. Kesho yake akafunga safari kwenda kumtembelea mama Yohana Mbatizaji. Na sasa wote wawili walikuwa ni wajawazito. Maana wakati aliamini neno hilo, alihuishwa mara moja na Roho Mtakatifu. Si mnaona hakuna kitu kikubwa Mariamu alifanya. Alikuwa na hiyo sheria ya kwamba angeweza kumzaa Mesia. Na kile ambacho alifanya wakati malaika alimletea neno, alijiachilia kwa hilo neno na kusema iwe kulingana na neno lako. Hakuna kung'ang'ana, aling'ang'ana. Ni ile sheria ilikuwa ndani yake, aliachilia iweze kufanya kazi. Mungu ameweka sheria ndani yako ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Mungu ameweka sheria ndani yako ya kuponywa mwili. Ameweka sheria ndani yako ya kuwa na amani na kila kitu ambacho unahitaji, na tunahitaji kujiachilia. Na hiyo ndiyo sababu, kwa mfano, wakati Roho Mtakatifu anashuka ndani ya kanisa na kuna mambo unatarajia pale, kuna mambo unaonea shauku katika moyo wako, sheria iliyoko hapa, kwa sababu jambo hilo Mungu alimekusudia ndani yako, ni kujiachilia peke yake uweze kupokea jambo hilo. Na ndiyo sababu angalia hapa, wakati Brother Branham alikuwa anafanya mikutano ya maombi, malaika wa Bwana anashuka na yeye ni nuru. Tunajua malaika wa Bwana ni nuru. Anashuka na unasikia nabii akisema, ninaona ile nuru juu ya yule mama pale, na ninaona kama hata kuwa mwepesi kufanya vile ninamwambia, anaweza kukosa uponyaji wake. Naona nabii alikuwa anasema, nikikwambia uamke na upokee uponyaji wako, uamke mara moja, kwa sababu ukisitasita ile nuru inakuacha inaenda kwa mtu mwingine ambaye anaweza kutii maagizo haraka aweze kupata ahadi yake. Lakini ukiamka mara moja, unajua inamaanisha nini? Umejiachilia kwa ile sheria ili hiyo nuru iweze kufanya hilo jambo hai, uweze kurithi jambo hilo. Ikiwa ni uponyaji unahitaji ama ni chochote, ukiamka mara moja jambo hilo linatendeka. Lakini ukizubaa, ile nuru inakuacha inaenda kwa mtu mwingine. Tunahitaji kujua namna ya kujiachilia kwa Kwa sababu sheria za kutusaidia kurithi kila kitu cha Mungu, sheria hizo ziko ndani yetu. Ulikuja na hiyo sheria kama Musa. Musa alikuwa na hiyo karama hata wakati alikuwa mtoto mdogo katika mto Nile. Alikuwa na hiyo sheria. Na siku moja akajiachilia mbele ya nguzo ya moto, ikahuishwa, akaenda akakomboa wana wa Israeli. Naamini tunaona jambo hilo. Bi harusi, haya mambo yamewekwa ndani yake. Angalia yule mwanatai ambaye nabii hutuambia habari zake, ambaye alianguliwa katika mazingira yasiyofaa na akaanza tabia za kuku, lakini kuna kitu ambacho alikuwa anaona sio sahihi, lakini hajaona kitu kingine cha badala, alternative. So anaenda pale tu shingo upande, lakini anaona hakuna kitu bora zaidi kuliko hiki. Mpaka siku moja akasikia mlio wa tai. Angalia hapa, ile sheria ya kupaa ilikuwa ndani yake, lakini kuku hakuwa na uwezo wa kumweleza jambo hilo. Hakuwa na uwezo wa kumweleza jambo hilo kwa sababu kuku ni ndege earthbound, ni ndege wa kutembea na miguu hapa kwenye ardhi, na tai ni ndege wa kupaa. Sasa hana uwezo wa kumwambia. Unaona jambo hilo? Ni kama mtoto wa Mungu akae chini ya huduma ambayo haina Roho Mtakatifu na haina ufunuo. Yeye ni mteule, lakini potentials, uwezo ambao umelala ndani yake hauwezi kuonekana kwa sababu chini ya ile huduma hawezi kuhuishwa. Ni kama uweke mbegu chini ya basement, yaani unajua jengo likijengwa kuna vyumba vingine vinawekwa kule chini mahali jua halifiki. Sasa ile mbegu haiwezi kuleta mazao kwa sababu hakuna mwanga unafika mahali pale. Na kuna makanisa yamekuwa basement, yaani mwanga haufiki mahali pale, mazao hayawezi kuonekana. Nabii anasema juu ya huyu mwanatai, wakati aliona tai kule angani, wakati vifaranga na kuku wanaruka na kujificha, yeye akaanza kukaribia kwa sababu kuna kitu kilianza kushikana mle ndani. Kulikuwa na connection. Alikuwa na sheria ambazo zilikuwa ndani ya yule mama tai, lakini zake zilikuwa zimelala na amekandamizwa. Hajawahi kuona kiumbe ambacho kinaweza kuhuisha yale mambo yalikuwa yamelala ndani yake. Na akasikia mlio wa tai, na mlio wa tai ukaongea na kitu kingine ambacho kilikuwa ndani yake. It resonated. Badala ya kufanya atoroke, akaanza kushikana kule ndani, akaanza kuwa na connection. Na hivyo ndivyo ufunuo wa neno unafanya. Wakati watu wengine wanatoa lawama na kukejeli, mwaminiwa halisi anasema this is it, hili ndilo nilikuwa natazamia, na wengine wanakejeli kwa sababu kuna hiyo sheria imewekwa ndani yako ya kwamba siku moja utapokea hili jambo. Na nabii anasema huyu tai alikuwa anahitaji kuona kitu kama yeye, lakini aone hicho kitu katika matendo ili ajue namna ya kufanya. Na ndiyo sababu Yesu alisema katika Isaia 14 mstari wa 12, yule ambaye ataniamini, angalia kazi ambazo ninafanya atafanya kama hizo na kuu kuliko hizo, kwa sababu ninaenda kwa Baba. Nabii anasema huyu mtoto wa tai aliona kiumbe kule angani, kiumbe ambacho kilikuwa namna alivyotamani kuwa kila siku. Alitamani kuwa hivyo, asijue atakuwa hivyo namna gani, lakini sasa amepatiwa demonstration. Amepatiwa demonstration. Anaona mama yake vile anapaa kule, na akajasirika kwenda anga za juu. Na unajua tai kiroho ni wewe na mimi, na hizo sheria ziko ndani yako. Hizo sheria za kupaa ziko ndani yako na ziko ndani yangu. Na wakati neno linakuja hapa, linakuja ili sheria hiyo iweze kufanywa hai, uanze kuishi maisha ya tai, uweze kufanya hivi ambavyo neno linasema, ama vile Kristo alivyo. Na wakati nabii aliletwa hapa kwa mfano, alikuwa ni mfano wa vile mwanatai anafaa kuwa. Tumeshaona mfano wa mwanatai, na ndio sababu tunasema yeye alikuwa ni malimbuko ya kwanza. Mungu wakati anakuja analeta neno lake, tunasema ngurumo saba zinanena, zimetoa sauti na zinanena kwa moyo wako. Kuna kitu kinaungana kule ndani. Something is resonating. Kuna kitu kinaungana kule ndani. Mwingine labda hangetaka kusikia maneno hayo, lakini hayo ndio wewe unataka kusikia. Hayo ndio yanaanza kukuamsha na unaanza kuona mpaka mbubuazi imeanza kukuondoka, amnesia, umeanza kuelewa wewe ni nani. Mahali ambapo hungeelewa ni wewe ni nani, umeanza kuelewa wewe ni nani, ili uweze kuchukua mahali pako. Na unajua haya ni majira ya kujielewa. Wakorintho wa kwanza 13, wakati kile kikamilifu kitakuja, siku hiyo utajifahamu namna Mungu anavyokufahamu. Na haya ndiyo majira tunajifahamu. Tumesimama mbele ya kioo chote, sio sehemu kidogo kama ile ilikuwa wakati wa Luther imewekwa kwa mti pale. Tumesimama mbele ya kioo chote tuweze kujielewa ni akina nani, tuweze kuingia katika urithi wetu.
Sisi ambao tunahubiri kazi yetu ni nini? Ni kuinua imani yako ili imani yako ikuongoze katika urithi wako. Sisi hatuna urithi wa kupatia mtu. Hata William Branham hakuwa na urithi wa kupatia mtu. Sijui kama mnajua hayo. Hakuwa na urithi wa kupatia mtu, alikuwa na karama za kuinua imani ya watu na kutuletea neno la kuinua imani yetu tuweze kuungana na ile chemichemi mahali kuna baraka zote. Hiyo ndio kazi ya huduma, lakini msaada wako unatoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Unaona? Na nabii alisema aje? Alisema ufunuo huu utazidi kuongezeka majira yanavyoendelea. Utazidi kuongezeka majira yanavyoendelea. Alisema ufunuo utaongezeka kwa njia hiyo. Na hivyo ndivyo ilivyo. Wakati neno linakuja na Roho Mtakatifu ndiye anaelekeza vile neno litahubiriwa, linakuja kuchochea mambo fulani yaliyo ndani yako. Unahitaji ubatizo wa Roho Mtakatifu. Mungu anajua hilo linahitaji kuchochewa, na kuna sheria ndani yako ya kupata Roho Mtakatifu. Kulikuwa na sheria ya kupata Roho Mtakatifu ndani ya akina Petro, akina Mariamu, akina Paulo, lakini hiyo sheria haikuwa ndani ya Gamalieli. Ingawa Gamalieli alikuwa ni mtu mzuri, hiyo sheria haikuwa ndani yake. Maana Gamalieli na Nicodemus ni baadhi ya wale watapata uzima katika ufufuo wa jumla kwa sababu walisaidia wateule, lakini sheria ya kupata Roho Mtakatifu haikuwa ndani yao kwa sababu wako katika kategori tofauti katika uchumi wa Mwenyezi Mungu. Lakini wateule wako na sheria ya kujazwa na Roho Mtakatifu, na kile unahitaji ni kujiachilia peke yake. Sijui kama tunaelewa. Ni kujiachilia peke yake uweze kupata jambo hilo. Mungu anaachilia neno katika majira, anachochea mambo fulani ambayo yalikusudiwa na yako ndani yako yaweze kuchipuka wakati huu, uweze kumiliki yale Mungu amekuahidi na amekomboa. Hebu tusome katika huu ujumbe tena, kurejeshwa kwa mti wa biharusi. Lakini sasa tunaenda aya 107. Nataka uone vile ujumbe unasema. Anaongea juu ya ndege. Tumeshaona ndege ana sheria ya kupaa, na kile ambacho anahitaji ni kuacha hiyo sheria ifanye kazi. Asing'ang'ane yeye mwenyewe, lakini aache ifanye kazi. Anasema the bird says, ndege anasema, I'll see how fast I can run down there and maybe I'll take off. Sasa imagine ndege wa angani, nyuni wa angani, kwanza afikiria atafanya kama aeroplane. Aeroplane, eh? Unajua aeroplane kuna mahali panaitwa runway, kuna njia ya lami hapo kama kilomita 1 ama 2. Lazima ndege aeroplane ikimbie kwanza ipate nguvu ya kwenda angani. Anasema sasa huyu ndege wa kawaida wa asili adhani ya kwamba atafanya jambo hilo, akimbie kwanza apate nguvu ya kupaa. Anasema ata lose balance, atapoteza balance wakati anakimbia na ataanguka hapo. Ataanguka hapo mdomo kwanza. Hiyo sio sheria yake. Sheria yake ni kujiachilia na anaenda angani mara moja bila kwanza kukimbia ili apate joto. Angalia hapa, anasema hivi, I'll see how fast I can run down there and maybe I'll take off. Nitaona vile naweza kukimbia kwanza kwa miguu na kisha nipae kwenda angani. Nabii anasema no, he won't do it. Hawezi kufanya hivyo. He will fall down. Ataanguka akijaribu kufanya hivyo. He has got to know how to control, how that law can control him. Lazima ajue kuna hiyo sheria ya kupaa ambayo iko ndani yake, vile ambavyo inaweza kummiliki. Na anasema hivi Brother Branham, and the same way it is with us. Najua naongea juu ya mambo ya kawaida, akikupatia mfano ili akuoneshe mahali pako. The same way it is with us. It isn't what we fight, sio kupigana and pull na kuvuta and hurry na kukimbia, kuwa katika haraka sana kila wakati. Najua haraka haitakusaidia. Ni ile sheria, lazima ujiachilie kwa ile sheria. Oh, if I don't get this, if I don't get that, nisipopata hili, nisipopata lile. That is not it. Sio hivyo. Anasema it is to know that the law of life is in you. Ni kujua ya kwamba sheria ya uzima iko ndani yako, and you just let go and let God. Na unajiachilia na unaacha Mungu atende kazi. Usiingize mkono wako hapo, jiachilie kwa hiyo sheria kwa sababu iko ndani yako. Na uache Mungu atende kazi. Na ukimwachilia, nabii anasema hivi, then he takes you to your healing. Si umejiachilia? Anakuongoza kwa uponyaji wako. He takes you to the baptism of the Spirit.
Anakuongoza kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu, or anything that he has promised, ama chochote ambacho ameahidi atakuongoza kujitwalia jambo hilo, kwa sababu sheria iko ndani yako, lakini wewe hufanyi kazi kulingana na sheria. Unaona jambo hilo? Ni kama sasa uende uvue nguo asubuhi moja, lakini badala ya kuanika kule nje uanike ndani ya nyumba. Si unajua unafanya kinyume na maumbile, sheria ya maumbile, kwa sababu nguo hazitakauka ndani ya kivuli, zitakauka ukipeleka pale kwa joto. Sasa hivyo ndivyo ilivyo, kwamba kuna hizi sheria Mungu ameweka ndani yako ya kupokea kila ahadi ambayo Yesu Kristo alikomboa, lakini tunahitaji kujiachilia kwa hizo sheria, sio kung'ang'ana. Or anything that he has promised, atakuongoza kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu, uponyaji ama chochote ambacho Mungu ameahidi. Any claim that he has given is yours. Chochote ambacho Mungu ameahidi ni chako, and by letting go and letting God. Na ni wewe ni kujiachilia na unaacha Mungu atende kazi. Hata ndoa, wale wanahitaji kuoa na kuolewa, kuna hiyo sheria iko ndani. Lakini sasa uking'ang'ana kibinadamu, unang'ang'ana unajaribu kibinadamu, ni huyu ama si huyu, haitafanya kazi. Lazima ujiachilie. Wajiachilie kwa Mungu na Mungu atakuongoza kwa mwenzi wa ndoa, kwa sababu anajua ni nani anafaa. Sheria hizi zote ziko ndani yetu, lakini hatuachilii zifanye kazi. Mara nyingi tunataka kuingilia Mungu kila wakati. Na hapo katika huu ujumbe kuna mahali nabii anasema mtu akija aibe mahali yako na kisha polisi waje wamshike, na polisi sasa wanampeleka kwa station pale, lakini wakati polisi wanampeleka, wewe unaenda ukishika huyu mtu, wacha nione apelekwe asipelekwe, wewe unaingilia kazi yao. Unaona? Anapelekwa kidogo, unashika huyu mtu shati na nyuma, unaingilia kazi yao, na anafaa apelekwe pale ili alipie lile jambo. Unaona? Na wakati Mungu ametoa ahadi, lakini wewe unaingilia kama mwanadamu, haitafanya kazi. Lazima ujue kuna sheria ndani yako ya kupokea jambo hilo, na kazi yako ni kufanya kama ndege wa angani ama samaki wa majini, uweze kujiachilia kwa hiyo sheria na utaongozwa kumiliki hilo jambo. Hiyo ndio tunahitaji kujua, sio kung'ang'ana wa ndugu. Na siku ya leo Mungu anaweza kufanyia mambo mengi ikiwa unaweza kujisalimisha kwake. Hiyo sheria iko ndani yako, ujisalimishe ili hicho ambacho unatazamia kiweze kutendeka ndani ya maisha yako. Hata siku ya leo mengi yanaweza, Mungu anajua waamini wanahitaji mambo mbalimbali, na yote yanawezekana ukijisalimisha kwa hiyo sheria. Musa alisimama mbele ya nguzo ya moto, karama ya imani ikahuishwa, akaokoa wana wa Israeli na wengine wengi. Na tumeongea juu ya Mariamu, tungeongea juu ya wengine wengi isipokuwa ni vile hatuna wasaa. Na Mungu atusaidie, lakini tuwe ni watu wa kujisalimisha, ndiyo makusudi Mwenyezi Mungu aweze kutimiza haya mambo ndani yetu, kwa sababu wewe na mimi ndio warithi wa Mungu. Wewe na mimi ni wateule wa Mungu na ni warithi wa ahadi zote za Mwenyezi Mungu. Ndio maana maandiko yanasema sisi ni warithi wa Mungu na ni warithi pamoja na Kristo. Haleluya. Acheni tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, tunahimidi jina lako, tunasema ya kwamba unastahili. Tunasema kila ahadi ambayo Bwana umeweka katika neno kwa ajili yetu ni ya kweli, ni ndio na ni amina. Na tunasema pamoja na Sister Hati ya kwamba hayo yote ambayo umenena kupitia nabii wako ni neno la kweli. Tusaidie Bwana kufahamu namna ya kujiachilia, kwa sababu sheria za kurithi kila kitu ambacho umekomboa zimewekwa ndani yetu Bwana. Uliziweka wakati tulikuja katika hii dunia, tulikuja nazo. Lakini sasa Bwana, neno linakuja linatuhuisha, neno linatuamsha Bwana. Sasa tusaidie Bwana tuweze kuwa na uwezo wa kujiachilia Bwana, ili Bwana sheria hizo zituongoze, ziweze kuhuishwa na kutuongoza kwa kumiliki ahadi zetu Bwana. Asante Baba, tunajua yote yanawezekana kwa wale wanaamini. Tusaidie Bwana kujiachilia mahali ambapo mapenzi yetu Bwana hayana nafasi, ni mapenzi ya Yesu Kristo peke yake yanafanyika. Baba yetu wa mbinguni, ninaomba utusaidie kukufuata. Tusiwe tunajaribu kukuongoza, lakini tukufuate wewe Bwana. Njia hii hatujaipitia hapo awali, tunaongozwa na Roho Mtakatifu, malaika wa Bwana, nguzo ya moto, tuongoze katika hili jambo, na ukifanya hivyo sifa na utukufu ni zako. Mahitaji ni mengi yaliyo katika watoto wako.
Na kuna sheria umeweka ndani Bwana ya kuwasaidia kumiliki mahitaji hayo. Wajalie kila mmoja, kila ndugu na kila dada aweze kujiachilia sheria hiyo ifanye kazi, imuongoze katika kila ahadi ambayo anatazamia. Asante Mwenyezi Mungu, kumbuka mahitaji yetu na uweze kumguza kila mmoja wetu, uweze kuondoa shida zake, uweze kumkirimia mahitaji yake. Tunajiweka mbele zako Bwana, na ni kwa jina la Yesu Kristo. Amen.